Taswira iliyoonyesha mji wa Katesh uliopo wilayani Hanang' baada ya kutokea kwa maporomoko yaliyoacha maafa kwa wakazi wake, na wengi kwa sasa wanahesabu hasara. Maporomoko hayo yaliyosababishwa na mvua zinazonyesha mkoani Manyara yamewaacha maumivu watu wa kada mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kituo cha mabasi Katesh.
12 tukapigiwa simu na mtu akasema, njoeni muangalie duka lenu liko wazi, maji yameingia. Kwa vile maji yalikuwa mengi, nikamwomba mtu atukamate huku na huku ili niwahi kunusuru mali yangu, lakini nilivyokuta kama mwenyewe unavyoona ndio hivyo.
Tumeshuhudia mpaka magari yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maboza yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maduka yamechukuliwa na maji. Kwa kweli ni hasara kubwa sana kwa mji wa Katesh, tunakwenda kudondoka kiuchumi kabisa. Watu hawana makazi ya kudumu, tumekuta vitanda juu ya maji, tumekuta vitanda juu ya lami. Kwa hiyo hatujui watu wetu mpaka sasa hivi, wengine hatuwaoni, ila tunaomba serikali iendelee kutoa msaada, wadau mbalimbali waendelee kutoa msaada, watu wa hali ya juu waweze kusaidia hizi familia ambazo sasa hivi zimekumbwa na mafuriko.
Kutokana na maafa hayo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amelazimika kutembelea maeneo yaliyoathirika na kujionea athari za maporomoko hayo ikiwemo kusombwa kwa magari.
Juhudi za kuendelea kuokoa miili mingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ni hiyo.
Tayari Rais Dr. Samia akiwa Dubai katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi COP 28 ameagiza hatua za haraka zichukuliwe ili kukabiliana na hali hiyo.
Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tayari nimevielekeza vifike huko, Wizara ya Afya kuja kushughulikia majeruhi, lakini pia Wizara ya Madini kuona nini kinatokea katika sehemu ambayo milima imeonyesha kutetemeka au imeonyesha kuporomoka.
Mvua hizi zinanyesha kipindi hiki mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini TMA ikitoa tahadhari ya uwepo wa madhara kutokana na mvua hizi na kuwataka wananchi kuchukua hatua za kujikinga. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.